Captain John Bocco. Karibuni kwenye press conference kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita.
Asante sana.
Maandalizi yenu kiufundi yako vipi na mnaingiaje kwenye mchezo huo? Karibu.
Kwanza nataka kusema kwamba sio mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tunajua kabisa kwamba Vita ndio nafasi yao ambayo lazima wapate matokeo ili waweze kwenda. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana, lakini tumejipanga pamoja na kwamba na ugumu atakaokuja nao tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ni mashindano ya klabu bingwa, hakuna timu rahisi. Kwa hiyo hakuna la kufanya ili sisi tuweze kusogea katika robo finali, ni lazima tupate matokeo kesho. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa kocha Dienye.
Matola, katika mchezo wa kesho, kama kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club, kuna mchezaji yeyote ambaye mnaenda kummiss kwa kadi za njano, majeraha ama kukosa
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu, hatuna mchezaji yoyote ambaye tunaenda kummiss kesho. Wachezaji wote wako vizuri na wapo kambini. Kwa hiyo kitu ambacho kinatupa mwanga mkubwa sana wa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho.
Coach, moi c'est français, hein. Je voulais traduire. Coach, take about the deuxième match.
Can you speak English maybe? No one know French.
C'est traduit pour moi.
Wait. Yes, Malegesi.
Kocha, mnaenda kucheza mchezo mwingine mgumu ambao pointi zinakuwa zinadondoka moja kwa moja. Mmeconcede goli moja tu katika mechi 8, kitu gani cha kitofauti sana msimu huu, na mnaenda kucheza na timu shindani sana ambayo inahitaji kama kulipiza kisasi mlichokifanya kule kwao? Mmeandaa vipi wachezaji?
Sisi kwanza kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goli lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua watakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Kocha, mechi iliyopita mlishinda goli 3 lakini mkiwa hamna mashabiki, na tayari taarifa ya mashabiki 10,000 washaruhusiwa kwa ajili ya mechi ya kesho. So mnadhani mechi ya kesho itakuwa, mtaongeza hamasa gani kama timu kupitia hao mashabiki 10,000?
Kwanza tunafurahi kwa CAF kuweza kuturuhusu mashabiki 10,000. Kwetu sisi mashabiki wamekuwa wakitupa sana nguvu na morali kuweza kufanya vizuri, lakini tuliweza kushinda katika mechi iliyopita bila mashabiki kwa sababu tumekuwa tumeshazoea, kwa sababu mechi ambazo tunazocheza nje zote zimekuwa zina mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki wetu waje watupe support kesho, na sisi tunasema tuweze kuangusha. Tutafanya kile kitu kila mwanashabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Asante coach. Captain.